Bwana, baada ya kuwepo kwa tetesi na kauli mbalimbali kutoka kwa viongozi wa soka wa taifa la Iran juu ya wao kushiriki michuano ya Kombe la Dunia ambayo itafanyika kule Marekani, Canada na Mexico. E bwana, hatimaye Iran wametoa tamko rasmi juu ya wao kutokushiriki ama kushiriki michuano hiyo ya Kombe la Dunia kutokana na kile ambacho kinaendelea huko Mashariki ya Kati kati ya Marekani na mshirika wake Israel dhidi ya taifa hilo, mzozo ambao umepelekea kuuawa kwa kiongozi mkuu wa Iran, na hapa namzungumzia Ayatollah Ali Khamenei. Sasa taarifa ni kwamba timu ya taifa ya Iran imetangaza kuwa haitashiriki 2026 FIFA World Cup kutokana na vita vinavyoendelea kati ya Iran na United States. Waziri wa michezo wa Iran Ahmad Donyamali alisema hali ya usalama na kisiasa haiwaruhusu kushiriki mashindano hayo makubwa. Uamuzi huo unakuja baada ya mashambulizi ya pamoja ya Marekani na Israel ambayo Iran inadai yalimuua kiongozi wake mkuu Ali Khamenei. Donyamali alisema taifa hilo limeathiriwa na vita ndani ya miezi michache iliyopita na maelfu ya watu wamepoteza maisha, hivyo haiwezekani kushiriki mashindano kwa sasa. Kombe la Dunia la 2026 linatarajiwa kufanyika katika nchi za Marekani, Canada na Mexico kuanzia Juni 11 hadi Julai 19. Iran ilikuwa imepangwa kucheza dhidi ya New Zealand, Belgium pamoja na Egypt katika kundi G. Iwapo Iran itajiondoa rasmi kama ambavyo waziri wa michezo ametangaza, bwana, FIFA italazimika kuamua timu itakayochukua nafasi yao. Moja ya chaguo ni timu ya taifa ya Iraq kupandishwa moja kwa moja au nafasi hiyo kuamuliwa kupitia mchujo kati ya Suriname na Bolivia. Wakati huo huo, rais wa FIFA Gianni Infantino amesema rais wa Marekani Donald Trump bado ameikaribisha Iran kushiriki ili kuendeleza umoja kupitia soka. Sasa taarifa hiyo bana, mara baada ya taarifa hiyo nimejaribu kujiuliza maswali kadha wa kadha. Pengine kujiondoa kwa Iran kwenye michuano ya Kombe la Dunia italeta sura gani kwenye swala zima la soka, na baada ya kujiondoa nini kitafanyika pengine kufanya replacement ya timu ambayo itashiriki badala ya Iran, kama ambavyo tumeona kwamba huenda Iraq akashiriki ama kukafanyika mchujo. Sasa nikujuze pengine athari ambayo inaweza ikatokea kwa Iran kujiondoa kwenye michuano hiyo na nini ambacho pengine kinaweza kikatokea kwenye taswira ya soka duniani baada ya Iran kujiondoa. Sasa Iran kujiondoa kwenye Kombe la Dunia litakalofanyika huko Marekani kuna maana gani? Lakini pia kujiondoa kwa michuano hiyo kutaleta picha gani katika mashindano hayo makubwa? Bwana, kujiondoa kwa Iran katika Kombe la Dunia 2026 itakalofanyika Marekani, Canada na Mexico kuna maana kubwa sana kisiasa, kiusalama na kimichezo. Si swala la mpira tu, bali inaonyesha mgogoro mkubwa wa kimataifa. Hapa na kupa moja kati ya maana ya Iran kujiondoa kwenye Kombe la Dunia. Bwana, kwa sasa viongozi wa michezo wa Iran wamesema hawatoshiriki kwenye Kombe la Dunia kama ambavyo nimekujuza, kutokana na vita na mvutano mkubwa na Marekani pamoja na Israeli. Kujiondoa kwao kunamaanisha mambo gani? Ni kama yafuatavyo. Ni ishara ya mgogoro mkubwa wa kisiasa. Iran wanajiondoa kwenye michuano hiyo kwa sababu Kombe la Dunia litafanyika sehemu kubwa Marekani, ambayo ni nchi ambao wanapigana nayo. Iran inaweza kuona kuwa kushiriki mashindano hayo ni kama kukubali ama kupuuza vita vinavyoendelea. Kwa hiyo kujiondoa kunakuwa kama ujumbe wa kisiasa duniani. Inaonyesha, lakini mbili, inaonyesha hali ya vita imeathiri hata michezo. Mpira wa miguu kawaida huunganisha mataifa, lakini hapa unaonyeshwa kuwa vita vinaweza kuathiri hata mashindano makubwa duniani. Lakini pia ni ishara ya kulipiza kisasi au kupinga Marekani. Iran inatumia hatua hii kama kupinga wenyeji wa Marekani kwenye Kombe la Dunia. Kujiondoa kwa Irani kunaleta picha gani pengine? Kombe la Dunia litachanganywa na siasa badala ya watu kuzungumzia. Yani kama Irani wanajiondoa, kwa hiyo tafasiri ni kwamba Kombe la Dunia litachanganywa na siasa, yani mazungumzo makubwa kwa michuano hiyo Kwa mashabiki kwa baadhi ya mataifa ambayo yatashiriki yatakuwa pia yanazungumza mgogoro ambao unaendelea kati ya Marekani na Israel dhidi ya Iran. Kwa hiyo badala ya mashabiki kuzungumza wachezaji, mbinu, ushindani, wataanza kuzungumzia vita, siasa pamoja na kuhofia usalama wa mataifa yao. Hii inaweza kuharibu taswira ya mashindano. Kombe la dunia linaweza kuonekana kama jukwaa la mgogoro ikiwa ni nchi kubwa inajiondoa kwa sababu ya vita. Dunia itaona kwamba mpira wa miguu hauko tena mbali na siasa. Kwa hiyo FIFA italazimika kutafuta timu mbadala iwapo Irani itaondoka, na timu nyingine ambazo zinatajwa kuchukua nafasi hiyo kama ambavyo nimekujuza, huenda ikawa kutoka Asia kama Iraq ama huko Uarabuni. Hili litakuwa tukio adimu sana, ni nadra sana timu iliyofuzu kujiondoa kombe la dunia. Tukio kama hilo halijawahi kutokea mara nyingi tangu kombe la dunia kuanza mwaka 1950. Athari kwa Irani yenyewe baada ya kujiondoa kwenye michuano hiyo kutaleta madhara makubwa kwa Irani kama kutozwa fine kubwa kutoka kwa shirikisho la soka duniani FIFA, kwa sababu tunafahamu kama mnajiondoa kwenye michuano hiyo na tayari wewe ni mshiriki wa michuano hiyo, basi utalazimika kutoa fine. Itategemeana ni faini gani ambayo FIFA wataitoza taifa la Irani kama hawatoshiriki. Lakini kurudisha fedha walizopewa kujiandaa na michuano hiyo. Tunafahamu kwamba kuna fedha ambayo huwa mataifa yanapewa kwa ajili ya kujiandaa na michuano hiyo. Kwa hiyo Irani kama wanajiondoa, basi watalazimika kurudisha fedha ambazo walipewa na FIFA kwa ajili ya maandalizi. Lakini pia inaweza ikapigwa marufuku kushiriki mashindano yajayo, kwa maana ya kombe la dunia lijalo. Hata kama hii hali ya kisiasa itakuwa imekwisha, kama watapata nafasi pengine ya kushiriki mashindano hayo, wanaweza kapigwa marufuku kushiriki mashindano yajayo. Athari kwa mashabiki na wachezaji kujiondoa pia kuna athari. Wachezaji wa Iran waliokuwa wanaota kucheza kombe la dunia, maana yake tayari ndoto zao zimekatika kutokana na hiki ambacho kinaendelea. Kwa hiyo kwa wale wachezaji ambao pengine walikuwa wanawaza kwamba wanakwenda kushiriki michuano mikubwa ya kombe la dunia baada ya timu ya taifa yao kufuzu, hawatoshiriki na watakuwa wamekatisha ndoto yao ya kuweza kushiriki michuano hiyo mikubwa. Mashabiki duniani waliotaka kuona timu hiyo hawatoiona kwa sababu ya kutokushiriki. Kwa ufupi, kujiondoa kwa Irani hakutakuwa tu swala la mpira, bali ni ishara ya mgogoro mkubwa wa kisiasa na vita, na kunaweza kubadilisha kabisa taswira ya kombe la dunia. Wakati hilo likitokea na Irani kuzungumza kwamba hawatoshiriki kombe la dunia bwana, bado vita inaendelea na tumeona majibizano kati ya Marekani, Israel dhidi ya Iran yakiendelea bwana. Moja kati ya taarifa ambayo pia ipo ni kwamba jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Iran kwa maana ya IRGC limekataa madai ya Rais Donald Trump wa Marekani kwamba vita vinaelekea ukingoni, likisisitiza kuwa hatima ya mgogoro huo iko mikononi mwa Jamhuri ya Kiislamu. IRGC inasema Iran ndiyo itakayobaini mwelekeo wa vita vinavyoendelea, ilhali Trump amedai kuwa Iran imedhoofika kijeshi na imepoteza uwezo wa mashambulizi kwa jeshi la majini, anga, mawasiliano na makombora.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.